Karibu Tuzo Online.
Kwa mwandishi habari yule. Bwana, nilikuwa chuoni kwa miaka 3. Sasa mtu asema Ahmed sio yule Simba wa kuzaliwa. Amezaliwa ndani ya klabu hii, ndio maana anafanya kazi usiku na mchana achoki. Ahmed, Mungu akubariki sana bwana. Akuzidishie afya na uhai mkubwa. Ndugu zangu, mimi sina mengi. Mzee wenu nitamkaribisha Ahmed Ally aje azungumze hapa, lakini ninaomba sana tarehe 3 tuje kwa wingi kule kwenye Simba Day. Tarehe 3 mje kule. Mje kuona wachezaji wetu. Hata mtangazaji atapata tabu. Kuna mchezaji alio sasa utamtangazaje vipi wewe? Nani tutaonana? Alafu DJ, mimi na tabia. Uko wapi DJ? DJ ye. Mimi nikishuka naomba nipige wimbo mmoja, nitacheza na vijana hapa. Inaitwa Kapumbu. Unayo Kapumbu? Piga Kapumbu. Ahmed Ally utakuja huko. Piga wewe, mimi nataka kushuka hapa nikacheza na vijana hapa. Piga Kapumbu. Ahmed Ally karibu.
Semaji ya kimataifa, piga kelele! Siku ya wananchi.
Simba, wana Simba, wana Simba, ubaya, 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 Simba, Simba. Asanteni sana wana Makumbusho, asanteni sana wana Simba, asanteni sana familia. Weka maiki sawa sawa, watu wasikie mashine. Ndugu zangu wana Makumbusho, kwanza samahanini, nimechelewa kidogo, nilipata hitilafu kidogo barabarani, lakini nikasema lazima niende nikaungane na wanasimba wenzangu, na baada ya kuona gari itanichelewesha ikabidi nichukue bodaboda. Nikawa nimeshikilia roho namna hii, bodaboda akiovertake na baba, sina haraka, tutafika tu Makumbusho, tutawakuta. Hatimaye tumefika salama na mashine iko hapa kwa ajili ya kuzungumza na watu wa Makumbusho. Kwanza nianze kwa kuwapongeza viongozi wa tawi hili kwa juhudi zenu ambazo mmezifanya na hatimaye kuanzisha tawi hili hapa stendi ya Makumbusho. Sogeza maiki, watu wasikie. Ni stendi kubwa sana, haiwezekani stendi kubwa kama hii haina tawi la Simba. Kwa hiyo viongozi, juhudi ambazo mmezifanya ni juhudi za maana mno kuhakikisha kwamba mnaanzisha tawi katika stendi ya Makumbusho. Kwa hiyo hivi sasa tunaposema Makumbusho hatumaanishi tu eneo maarufu la kuuza smartphone, tunamaanisha vile vile Makumbusho ni sehemu yenye tawi kubwa la Simba Sports Club. Hii ni hatua ya kwanza, na tumekuja hapa kwa ajili ya kutengeneza hamasa ili sasa tuje tuzindue rasmi tawi letu la Simba Makumbusho. Kwa hiyo viongozi, fanyeni mchakato wa haraka haraka, mkamilishe michakato yote, Tuje tufanye uzinduzi mkubwa wa tawi la Simba Makumbusho. Na siku hiyo ya kuja kuzindua tawi rasmi hapa, tunachukua kibali halmashauri, tunafunga hii stendi, madaladala yote yataishia huko barabarani. Simba Sports Club tunafanya balaa letu hapa.
Umepigaje hapo?
Na hilo linawezekana sana. Kwa hiyo madereva wa daladala na makondakta mnisikie kabisa. Siku mtakayosikia tawi la Simba Makumbusho linazinduliwa, tafuteni pa kupakia abiria. Mnyama atakuwa na shughuli yake hapa.
Umepigaje hapo?
Kwa hiyo tutafanya shughuli kubwa, tutafanya balaa kubwa la kuja kuzindua tawi la Simba Makumbusho. Na kwa nini shughuli kubwa? Kwa sababu hii ni stendi kubwa, ni stendi yenye hadhi kubwa, na tawi la Simba litakalozinduliwa lazima liendane na hadhi ya stendi hii. Tusifungue tawi kama unafungua shule ya Nasar. Fungua tawi kila mtu ajue ya kwamba tawi la Simba limefunguliwa mahala fulani. Kwa hiyo viongozi jiandaeni, na mchuzi wa mbwa una moto. Kwa hiyo wakati huu wana Simba wamechachuka, ndiyo muda mzuri wa kufungua tawi letu la Simba Makumbusho Ubaya Ubwela. Baada ya kusema haya, ndugu zanguni, mbele yetu tuna jambo kubwa vibaya mno, nalo si jingine ni Simba Day. Nichukue nafasi hii kuwaalika ndugu zangu wa Simba Makumbusho tarehe 3 ya mwezi wa 8, madaladala tunayo kodini hapa, njoeni Benjamin Mkapa, twende kwa pamoja tukashiriki tamasha la Simba Day. Hili ndiyo tamasha mama la soka barani Afrika. Ngazi ya klabu, kwenye vilabu vyote vilivyopo barani Afrika, timu pekee ya kwanza kuwa na tamasha lake maalum, kuwa na siku yake maalum ni Simba Sports Club. Mengine yote unayoyaona haya yamezaliwa mgongoni mwa Simba Day, na ndiyo maana unayaona matamasha yao yanakwenda kwa kusuasua, unayaona matamasha yao yamepooza, matamasha yao yamedoda kama hakika ya mtoto wa siku 7. Lakini Simba Day ndiyo tamasha mama, sio tu Tanzania, ni barani Afrika. Na Simba Day ndiyo tamasha kubwa duniani, ukitoa kombe la dunia, ukitoa Euro, ukitoa Copa America, ukitoa AFCON, tamasha jingine kubwa la 5 kwa ukubwa duniani ni Simba Day. Unataka ndo hivyo, hautaki ndo hivyo, na ndio ubaya ubwela.